Watanzania wengi nimeona wana comment wanasema sauti yako inaendana na Simi, yani mwanamuziki kutoka Nigeria.
Yeah. All my friends, look at his face. Sky is so handsome, and he's got that mansion. Look at his face, the guy is amazing, driving me mental, can't resist the temptation. She can't believe it.
Hello my people, it's your girl Chanela from Manara TV na pembeni yangu it's a very talented musician. Welcome to Manara TV, Nara Elba.
Thank you so much. Asante sana.
Okay, unaweza ukajitambulisha.
Yeah. So I go by the name Nara Elba, ni msanii wa kizazi kipya from East Africa, Tanzania. Niko kwenye label inaitwa Gogumaga Music. Yeah, so nimeanza mziki muda sio mrefu, kwa hiyo that's how we are going right now. Yeah.
Okay, Gogumaga Music label, right?
Yeah. Yeah.
Iko under nani?
Oh, iko chini ya the famous known producer Lizer Classic. Yeah, from Wasafi.
Okay. Uliwezaje kutana na producer Lizer?
That's a long story though. It's a very long story.
Yes.
Sema naweza tu kusema nilikutana naye, yani nilimtafuta. Na I went to a studio, alikuwa by that time alikuwa anafanya, alikuwa Sinza. So I went to the studio and I asked for him, nikamuomba like mimi nataka kuja kufanya mziki na nini. Kanambia okay, nitakusikiliza. I was like miaka kama 6 hivi iliyopita. Kipindi hicho akanisikiliza and he was like, ah, unaweza kuimba but for now embu kazana kidogo uandishi na nini na vitu vingine. Kwa hiyo I had to step back.
Yes.
Yeah, 2023 I came back again. Nikapata chance ya kuongea naye tena. By that time sasa nimefanya nyimbo yangu ya Torture. Yeah, kwa hiyo akanisikiliza kwa mara nyingine tena.
Okay.
That's how my journey began. Akakubali kwamba okay, now unaweza kufanya muziki, we can work together.
So for how long umekuwa under the label ya Gogumaga?
Okay. It's not even a year yet. Nadhani kama miezi kadha wa kadha, sio hata haijafika mwaka kwa sababu ni mwaka jana tu ndo nimeweza kusign up. Kwa hiyo ni kama miezi 9 hivi, if not 10 months ago. Yeah.
Okay. Of your music, yani maandishi yako, everything ipo kwa Kiingereza.
Okay. Yeah.
Je, wewe ni Mtanzania kweli?
Yeah, mimi ni Mtanzania.
Yeah, umetoka.
Yeah, Mesukuma girl kabisa. Ni Mtanzania. I'm a Tanzanian.
Okay, ilikuwaje mpaka most of your songs unakuwa unaimba kwa Kiingereza?
Yeah. Okay.
Labda lengo lako ni nini?
Mimi kwanza dream yangu ilikuwa sio kufanya mziki wa ndani. Ilikuwa kufanya mziki ambao ni international. Na international music inahitaji Kiingereza.
Okay.
Unaweza mix lakini percent kubwa iwe Kiingereza.
Okay.
So I wanted to be under a label au nisimamiwe na mtu ambaye ana share the same dream. And Gogumaga is all about that.
Okay.
We are doing international music. Kwa hiyo utaimba Kiswahili sawa, utaimba Kiswahili lakini not to the extent ambayo unataka uimbe. You are supposed to like create mziki ambao hata mtu wa nje akisikiliza, it's an international type of music. International type of music haiwezi ka include sana Kiswahili, lakini kitu kingine kwenye uandishi. Naandika Kiingereza sana kwa sababu I have very few words za kuandika kwenye Kiswahili. Vocabulary za Kiswahili ni chache kuliko za Kiingereza. Kwa hiyo that's why I decided to do that type of music.
Sasa huoni kama labda kwa staili hiyo utachelewa sana kwenye soko la mziki Tanzania?
No, mimi naamini naweza kufungua milango ya kwangu mingine ambayo watu wengine hawajafungua. It's okay to be late lakini tufike. That's what I believe. Yeah.
Okay.
Okay.
So kuwa msanii wa kike, how do you take charge? Yani unawezaje kujimaintain, kujicontrol na wanaume ambao ni wasumbufu especially wanaokuja DM na sehemu ambazo unakuwa unaenda?
Okay.
Maana siku zinavyozidi kwenda unajulikana. So how do you handle that?
Yeah. First of all, I'm a very big disminder when it comes to DMs.
Really?
Sure, mara nyingi sana. Yaani mpaka nimesoma DM yako jua it's something important. Umenitafuta na kitu important sana. Napita kwenye DMs lakini sio zote nitafungua kwa sababu ndio maana that's how I can handle myself. Like it's not really easy kuni disturb.
Because I just dismind you. Like, I just pass. I'm just that way. Yeah. Kwa hiyo inanisaidia hata kama nikakutana in real life, sasa kukutana mi kwanza in real life ni mara chache sana kwa sababu I'm an inside person. Napenda sana kukaa nyumbani, kutulia.
Okay.
Hautaweza kunikuta I'm just roaming around somewhere au naenda kula bata somewhere. So it's very difficult for anyone to like, "Hey, I know this one, I know her." Ah, no. Ni ngumu.
Okay, so nje ya mziki unajishughulisha na nini?
Okay.
Kumaintain your looks, jinsi unavyovaa, unaonekana ni mrembo, hivyo.
Yeah. Yeah. Mimi bwana, that question is kind of tricky. Maana kusema najishughulisha na nini? I studied clinical medicine, so yeah.
Okay.
So I'm a practitioner, like I'm a clinical officer. Kwa hiyo ninafanya sana mambo ya medicine hospitalini na nini, I practice that. Yeah. Kwa hiyo kama ni mambo ya nguo na nini, vyote vinahusika humo humo. I just do that. It comes automatic.
You have like a degree?
Yes. No, I just did my diploma.
Ni superstar gani from Tanzania ambayo labda ungepewa chance, nataka nitoke na superstar wa kiume wa Tanzania, nani?
Okay. Kibongo bongo hapo. Unajua ukisema kuna mastaa wa bongo, most of them wamechukuliwa. Let's be honest. Ingawa I had a crush, kipindi hicho nilikuwa I was in form 4.
Yeah.
I'm not gonna lie, my crush alikuwaga Jux. Back then, lakini zamani when I was in enzi hizo nilikuwa kipindi hicho ametoa that song.
Jux jamani, crush wa wengi sana.
No, but me it was real. Ilikuwa real. That kipindi hicho ametoa that song inaitwa Napata Baka na Mimi. Oh, yes.
No way.
Tukiwa shule, ukimwona Jux kwenye TV, you're like, "Ah, crush wangu." You're like, "Eh, jamani." Yeah, so at least I can say, and my Nigerians wasije wakani attack. Wifi yao yuko huku.
Ah ah. Sema kweli jamani.
At that time though. Sasa hivi they are all taken. I don't see anyone, but si mbaya.
Katika safari yako ya mziki ni challenges gani ambazo umekuwa ukipitia?
Okay. Challenges ni kwangu mimi naweza kusema just getting yani that feeling of kuzoea mandhari ya kisanii, as in being an artist. I used to think unataka kuwa msanii, msanii. I used to think it's just kuwa tu msanii. Msanii is all about singing and it's just singing. Kumbe it's more than that. Kwa hiyo challenge ya kwanza kabisa ninayoipitia ni kujiadjust na haya mazingira ya kuvaa all the time, kupakwa makeup all the time, sijui una interview, mara people wakuhoji. It's kind of tough for me, but I'm really trying my level best to just show my face in front of everyone every time, every day.
Yeah.
Pictures of me on Instagram, my mom is seeing them, everyone is looking at me. It's really tough for me.
Hatari sana. Kwa hiyo kipindi unaanza your music career, wazazi wako, ndugu zako walichukuliaje?
Walikuwa hata wajui kwamba I can sing. Walikuwa wajui. They didn't know, I swear. My mom saw me last year kwenye interview ya Wasafi. That's when she saw me for the first time and she was like, she called me on my, akanipigia simu and she was like, "I have seen you on TV." And I'm like, "No, Mom." Yani, unataka ukane, but you cannot. You want to tell her, "Ma, it's not me. Ah, ah, it's you. I know my daughter. I've seen you on TV." Okay, fine. Kwa nikakubaliana tu, I sing. And she was like, "Ah, sasa mambo ya medicine na mziki na nini," but bado wana adjust. My other relatives wana support.
Okay.
Lakini my mom kuna muda she's there, kuna muda she's not there. But I just love her, ana ile mwanangu anaimba nini, she's okay.
Okay, she's supportive.
Yeah, ana adjust.
Okay. Kuna kauli fulani hivi ambayo imekuwa ikitembea kwamba wasanii wengi wenye vipaji wanaogopa kwenda kwenye mashindano, yaani mashindano especially labda za Bongo Star Search, The Voice hizo.
Yeah.
Kwa nini?
I don't like competition at all. Kwa mimi it wasn't about fear. It was about why am I going to compete? Yani unaenda kucompete lakini una compete na mtu ambaye unaona kabisa this person can sing more than me. People are just going there to show vocals. Unaona? I can sing. Kinachowafanya washinde it's not just because wanani, lakini talent ile vocal. Kwa Kwa hiyo pale ni kuzidiana. Huyu kanizidi, off you go. But it's not true kwamba watu wa kwenye industry wanaimba kuliko wale watu ambao wanatoka BSS. You've seen many people, right?
Yeah.
Like wako wanatoka BSS, they can sing kuliko hata watu ambao they are just in the industry.
Yeah.
Kwa for me it was all about competition. I don't like competition. I hate competition. Sikutaka kwenda sijui BSS wapi, no. It wasn't a deal for me.
Okay. Nara Elba yuko single au yupo kwenye mahusiano?
It's complicated. It's complicated. Tuishie hapo. It's complicated.
Lakini what's your type na ungependa labda mwanaume wa aina gani hivi?
My type. Okay. First, me, most people say we love God fearing. Me, I want an understanding guy. Amy, at this point in my life, I wish nipate mtu ambaye yuko understanding. Aelewe kabisa I'm doing music. I have a future ahead of me kuhusu muziki. It's really hard for females ambao tunafanya muziki kupata mtu anayekuelewa. Unaweza ukapata God fearing, hardworking with a lot of money. Ila kupata mtu ambaye anaelewa like my girlfriend is a singer. Hey, ni kimbembe. So I wish I just get a person ambaye ana hivyo vingine vyote lakini awe understanding. That's kind of my type. With money though. Money.
Pesa kwanza jamani.
Yeah, with money.
Okay, Nara Elba, ushawahi kwenye maisha yako kurekodi picha za utupu na mpenzi wako alafu ukajutia baadaye?
Yeah. Yeah.
Unajua sasa hivi wewe ni msanii, imagine baadaye zikija zikavuja.
Hey, I can't believe this question is coming to me. Okay. Kurekod? Hapana. Tuanzie hapo. Kurekodi no. Kurekodi no. Ila kutumiwa yes.
Yaani mpenzi wako ndo kakutumia au umemtumia mpenzi wako?
Yes. Anatumia, you know me. Ah, no, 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 no. Me, I did not send. He sent me. Yeah.
Hajawahi kukwambia wewe umtumie baby, naomba unitumie?
Mimi sikubali. Mimi nakataa kutuma.
Umepata mwanaume hapo amekupenda anatoa milioni 100 hapo nitumie baby, hautotuma?
Yaani kwa kweli hapo kwenye kutuma. Hapo kwenye kutuma no, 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 no. But you send if you want to send. But I will delete them. Yani, I will delete them.
Okay.
Yeah, I'm scared to stay with people's nudes in my phone. Ah, no.
Zita backfire siku moja.
Zitabaki. What if my mom takes my phone?
Sina hata kwambia mziki uache hiyo siku.
Ah, nitaachishwa kila kitu. I will be cursed with my mom. Yeah, so no.
Okay, Nara Elba, ulishawahi kutumiwa nauli na mpenzi wako au mtu ambaye amekuadmire alafu ukashindwa kwenda?
Yeah.
Alafu yaani ni kwa nini wanawake wengi wanakataga kwenda wakitumiwa nauli?
Hey. Kutumiwa nauli? Hivi nishai kutumiwa nauli? Nauli, nauli. I think nishai kutumiwa nauli, but I didn't know if the guy admired me or anything. Aliniambia tu, hey, ni my good friend. Akaniambia tu, I want you to see me, nataka uje unione and stuff. Then nikachezwa tu na hisia kwamba huyu anaweza kuwa anataka more than friendship. Ile nauli ikabaki.
Kwa haukuenda.
Ikanibidi nibaki. Yes, sikwenda. Watu wengi, watu wana sababu tofauti tofauti tofauti. Wanaume wana tabia tu ya kutuma pesa. Unakuta mtu anakutumia hela, you're not even into him. Like, oh, come, you know, I really like you, sijui nini, anajiexpress sana. Anatuma hela and anaona kabisa huyu mtu ana interest naye. Sasa kuna wasichana ambao their brains are already cracked. Na I'll show him. Nakula. Kula nauli. Siji, siji.
Da.
Yeah, it just happens that way. Yeah.
Okay, swali lingine. Ulishawahi kulala kwenye kitanda moja na rafiki yako, alafu ukagundua huyo rafiki yako anafanya mapenzi na bwana wake hapo hapo, ikawaje?
Hey. This interview has a lot of questions that are tricky and hard. Nataka mnigombanishe na watu, by the way. Ah, ilitokeaga once.
Okay.
Yeah, that one time a thing, like sijai kusikia, sijai kuona tena. By then walifikiri nimelala. They thought I was asleep. I was not. I almost pushed them to the ground. Like, please.
God. Were they drunk?
It's noise.
Walikuwa wamelewa au?
They were drunk. Walikuwa drunk. But sasa shida inakuja nitoke nje au nibaki. No, it was really tough.
A tough decision. Ni usiku wa manane. Yeah, you didn't know. The guy was like, "Ah, mwache tu alale tu kwa leo." Unajua ile friendship, like, "Ah, mwache tu alale kwa leo, asubuhi ataondoka." I'm like, "Okay, fine." At night, But single people, we will always suffer. Tutasuffer tu.
Single, jamani, mrembo hivyo single.
Single, we will always suffer. Yani, ni kawaida. Yeah, so it happened once.
Okay. Okay, that's good. So uliwahi kuona this changamoto ilimpata Zuchu kwenye stage, alirushiwa chupa vitu.
Okay. Yeah.
Wewe kama msanii wa kike umelionaje hili swala?
No, okay. First of all, sikupenda.
Okay.
Yeah, as a female artist, hata mimi ningekuwa on stage, alafu someone else ananitupia vitu. It's not a good thing. Tukaweka,
But what do you think? Mpaka watu wanarusha vitu, wanamrushia vitu, what do you think labda?
yeah.
Kwa nini watu wasimrushie Nandy, wasimrushie Maua Sama, wasiwarushie watu?
Yeah.
Kwa nini yeye?
You know the crowd, eh? Unajua crowd. Kila mtu anafika kwenye crowd akiwa na akili zake. You don't know what happened. I wasn't there. So sometimes the crowd can act.
Okay.
Tunaona hata kwa wasanii wa nje, wakina Cardi, wakina Nicki. Sometimes ukuta tu shabiki ameamua zake huko kurushia kitu. You never know what happened. So,
So kama labda ingekuwa wewe, labda uogope kupoteza fan base, unakuta sasa okay fine ndo umeanza uko kwenye stage nini?
okay. Mimi kwanza ni muoga ila nina hasira. I don't think I would have reacted or anything. I think ningeondoka tu kwenye stage. Yani the moment somebody just takes something and try to like bang it on my face, oh, that's the end of the show. I will not have time to kuanza kujibishana na mtu sijui nini, no. Carry my shoes, take off my shoes, hey, run off the stage. Because those people can kill you. Unajua mtu anaweza anarusha kitu, unashangaa amerusha jiwe likakupiga.
Ikakugonga.
I wasn't happy about that, but I don't know what happened in the crowd.
Yeah. Yeah.
Sometimes you can provoke people and sometimes they can provoke you too. But I don't think the right answer was them throwing things.
Yeah, kumrushia.
Yani inaumiza. Ukiwa kama msichana unaogopa. Binafsi I'm really scared now kufanya hata show.
Yeah.
Imagine I'm standing there, rich guy I'm following, somebody throwing things on me. Hey, hey. It's hard. Kwa hiyo kidogo iliniogopesha, but I felt bad for her. Nilijisikia sio poa. Yeah.
Okay. Msanii gani wa kike unatamani kufanya nao collab?
Okay. So, wasanii ni wengi and I love all artists.
Yeah.
Nawapenda sana wasanii wote. Hamna msanii Bongo ambaye simkubali. Naweza kufanya kazi na Nandy, naweza kufanya kazi na Zuchu, naweza kufanya kazi na Ruby, naweza kufanya kazi na Fina. I love, yani nawapenda wote. Ikitokea mtu ambaye ana kitu tunaweza kufanya, I think it's just a good thing for me, especially the top artists. Sisemi wasanii chipukizi hawana nafasi, no. I'm just saying wasanii ambao wanafanya vizuri, kila mtu anatamani kufanya nao kazi, right?
Yeah.
Yeah, anybody would want to work with Nandy, anyone would want to work with Zuchu, anyone would want to work with Fina, wanafanya vizuri. Anyone would want to work with Abby Chams. Mtu yote anaweza kutaka kufanya kazi na msanii yote ambaye yuko anafanya vizuri. So ikitokea chance, I'm really happy to work with any of them kwa sababu nawasikiliza wote. Mashabiki zangu wajue kwamba kitu cha kwanza mimi ni Mtanzania. Kuimba Kiingereza is not an issue, it's just music. One is support. I go by the name Nara Elba. Instagram, follow me at Nara Elba. TikTok, Nara Elba. Audiomack, Boomplay, kila digital platform. I go by the name Nara Elba. Nawapenda sana mashabiki zangu all the way from each and every country wanaoni support. Natamani muendelee kunisupport jamani. Support iendelee kuongezeka. I love you.
Thank you so much, Nara Elba. This is Manara TV. Nara Elba naenda kutuimbia kidogo jamani.
Thank you so much.
Okay, let's go girl.
Okay. All my friends, look at his face. This guy is so handsome, and he's got that mansion. Look at his face, the guy is amazing, driving me mental. Can't resist the temptation. Shika pale pale, boy, si ndo mkono pale, oh, tankatisha, wezamisha. Shika pale pale, boy, si ndo mkono pale, Oi, tankatisha, wezamisha. Oh, oh, pitishemo, kwamishemo, ikwamishemo. And I pitishemo, kwamishemo, ikwamishemo. Hey, give it to me, just give it to me, give it to me. Yote, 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 yote. Hey, give it to me, just give it to me, give it to me. Yote, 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 yote. Bala, bala. Hey yo, thank you so much. That's Give It To Me. Mkanisikilize kwenye all digital platforms. I love you so much. Thank you, Manara TV.